Usihuzunike kwa usichomiliki, huenda ukiwa nacho kitakuhuzunisha. Usihuzunike kwa usichomiliki. Fanya kilicho sahihi na sio kilicho rahisi. Hakuna atakayeishi milele, ila unaweza wa kufanya kitakachohadithiwa milele. Ukiishi maisha ya uhalisia wako, rahisi sana kusaidiwa pale utakapopata shida. Watu wanakuja na kukuacha, ila watu sahihi siku zote wanabaki na wewe pale pale na hukusaidia pale panapotokea shida. Basi tambua kwamba nichotaka kukueleza leo, hakuna atakayeishi milele, ila una uwezo wa kufanya jambo litakalokufanya wewe huhadisiwe milele. Na hakuna kitu kizuri kama wewe kuhadisiwa siku zote za maisha yako. Usihuzunike kwa usichomiliki, huenda ukawa nacho kitakuhuzunisha. Na ninamaanisha kwamba wewe unaweza ukahuzunika kwa sababu ya jambo fulani huna, lakini huwezi kujua Mwenyezi Mungu amekupangia nini. Huenda kwamba kitu hicho ungekuwa nacho kingeweza kukuhuzunisha au kingeweza kukupotezea maisha. Hiko ni kitu ambacho lazima ujue. Fanya kilicho sahihi na sio kilicho rahisi. Katika maisha yako, angalia kwamba ni kitu gani sahihi unatakiwa kukifanya, basi kifanye, ila usiangalie kile kitu ambacho kilicho rahisi. Kitu rahisi kwako kitakupotezea muda na kinaweza kikakuumiza. Hilo lazima ulijue. Pia tambua kwamba hakuna atakayeishi milele, ila una uwezo wa kufanya kitakachohadisiwa milele. Tambua kwamba kitu utakachokifanya leo iko kitu kitahadithiwa siku zote, maisha yote, ila wewe hutategemea kuishi maisha yote. Napoongea hivyo na imani unanielewa. Ukiishi maisha ya uhalisia wako ni rahisi sana kusaidiwa pale utakapopata shida. Yaani unakuta mtu yeye anataka kuishi maisha tofauti na uhalisia wake. Ishi uhalisia wako wa maisha unakwambia nini? Hapo unaweza ukasaidiwa na mtu yoyote kwa sababu anajua uhalisia wa maisha yako wewe upo katika zana gani. Usiishi kwa maisha ya kuigiza kwamba wewe unaishi maisha tofauti na uhalisia wa maisha yako. Mtu anaweza akakuona kwamba upo katika maisha hali ya juu sana, lakini mwisho wa siku unaumwa malaria, unashindwa hata kusaidiwa kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba wewe upo katika maisha ya juu sana. Kwa hiyo cha msingi, ishi katika maisha yako ya uhalisia ili siku itakapokuja kutokea basi watu waweze kukusaidia. Ukiishi maisha ya uhalisia yatakusaidia sana. Pia utambue kwamba watu wanakuja na kukuacha, ila watu sahihi siku zote wanabaki na wewe hata kama una mapungufu kiasi gani. Hilo ukae ukijua, watu wengi wanakuja na kukuacha, ila watu sahihi siku zote wanabaki na wewe hata kama una mapungufu kiasi gani. Mtu ukiona habaki na wewe, ujue huyo si mtu ambaye anaweza akawa karibu na wewe au kufanya jambo lolote ukiwa na wewe. Huo si uhalisia wake wa maisha yako. Na imani kwa hili utakuwa umenielewa vizuri. Pointi yangu nini nilikuwa nataka nizungumzie kwa siku ya leo? Kwamba tambua kwamba hakuna atakayeishi milele, ila una uwezo wa kufanya jambo au kitu kitakachohadisiwa siku zote za maisha yako. Yaani kitakachohadisiwa milele hata kama wewe ukiwa haupo. Basi ungana nami Fredrick Makayula. Unaweza ukashare page yangu, ukaandika comments, ukasubscribe hapo chini ili uweze kupata darasa zaidi kila siku tunapokutana katika kipindi kama hiki. Basi kwa leo naomba niishie hapa. Usisahau kusubscribe page yetu ili kupata darasa lingine leo na kesho na hata baadaye. Asante na karibuni sana sana sana.